Timu inafundishwa na nani? Na profesa. Alafu katikati amekaa nani? Amekaa dokta mwenyewe. Amekaa nani? Dokta mwenyewe. Timu inaongozwa na nani bwana? Injinia. Niambie baba, unatokaje? Si wa mpira tu, hata wasomi wamo mle. Maana tuna maprofesa, maana tuna madokta, maana tuna mainjinia. Tunatokaje mbele ya mambumbumbu? Unatokaje mbele ya mambumbumbu wale kama wale? Hebu niambie.
Mtangazaji, ukisema wasomi, wasomi wako Simba.
Hebu niambie. Hebu niambie.
Sawa? Wasomi wako Simba Sport ndio kuna wasomi. Yuko yule mama mmoja tu amesimama mmoja tu. Kafu imeletwa hapa na Simba. Haijaletwa na Yanga kamwe. Toka Yanga imeumbwa haijawahi kuletwa kiongozi wa kafu Tanzania, ni Simba peke yake. Ndio mababa wa mpira. Mimi naomba wachungaji wafanye kazi za ziada, watu kama hao wenye mapepo. Wana Yanga wana mapepo. Wanatakiwa wakemewe.
Baba hatuna shaka nao. Waambie wajiandae kujinyonga, maana ndio kawaida yao.
Tuna mchezaji ambaye kwa Simba hakuna. Tuna mchezaji kama Tuisila Kisinda. Mpaka hapo yuko Yanga amemaliza kuchukua kombe la shirikisho Afrika. Wenzetu hakuna mtu kama huyo, hawana. Kuna Gael Bigirimana ambaye leo hatumtumii. Ametoka Newcastle. Sasa uje ukutane na jamaa mmoja yuko Simba hapo anaisaidia timu kushuka madaraja, Kiombo. Kuna Israel Patrick Mwenda. Hivi kwa upande wako unaweza kumuona Mwenda ana uwezo wa kumzuia Mayele kufanya anachokitaka? Hakuna kitu kama hicho.
Katika maeneo yote ukifuatilia ambao Yanga huwa wanabugi step ni wakati wanacheza na sisi huku tuko tunashiriki mashindano ya kimataifa. Hilo eneo huwa wanakuwa wamebugi step kwa sababu sisi watu tunajiandaa kwa ajili ya mechi kubwa. Kwa hiyo wao wakiingia katikati wanakutana na kipigo tu. Wakati wakitukuta kwenye mashindano makubwa hatupo, alafu ndio wao wakaja, wanaweza wakatukuta tumesinzia kidogo. Lakini angalia siku zote hata tukisinzia, sisi watu sinzile jumla jumla. Unaweza ukaja ukaharibu leo kwetu, kesho ukaharibu. Huwa tuna kawaida ya kunoti hilo jambo kwamba tulisinzia juzi, tukasinzia jana, hawa jamaa wakaibukia hapo. Kwa hiyo wameshinda mara mbili goli ngapi? Maana wao ni moja moja wao. Inakuwa goli mbili. Sisi tukija ya tatu huwa tunapiga katika vilabu ambavyo huwa tunanufaika kwenye kuvipiga tunavyotaka sisi. Huwa ni Yanga, Azam, Coastal Union. Yaani siku tukiamka tunasema tunaanzia 4, 5 mpaka 6. Hiyo ni rekodi, hakuna Mtanzania anaweza akaipinga. Hili ndio jeshi la Samia linalotetea nchi hii kwenye soka.
Kama kawaida yetu, mwaka jana msimu uliopita vikombe vyote tumezoa. Mwaka huu tena tumeanza ngao ya jamii tumeshazoa. Na kwa kuwa tumekosa na ligi ya mabingwa, hasira zetu zote tunahakikisha kabisa tunamalizia kwa Simba, tunakwenda shirikisho tukiwa na confidence ya kutosha kabisa kwamba sasa tuna nguvu ya kutosha. Na sisi furaha yetu siku zote ni kufunga Simba. Ndio maana hata leo unaweza ukaona wana Simba wanachoongelea sio mipira yao bali ni Yanga. Ni Yanga. Si wamekuja na kauli mbiu. Wanasema wana Simba kwamba jamani, yo Simba Yanga wanatukamia. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanajua moto utakaowashwa kule lazima waseme wamekamiwa.